Kwanza lazima nikiri ya kwamba kuna vitu visivyokuwa vya kimichezo ambavyo vimetokea hii leo wakati tunaendelea na mazoezi yetu katika uwanja wa CCM Kirumba. Wako watu kwa makusudi ambao wameamua kuvunja kanuni za kimpira wa miguu kwa sababu sisi ni wenyeji katika mchezo huu. Leo hii tulipaswa kufanya mazoezi, sisi ni wageni kumradhi, tulipaswa kufanya mazoezi. Maana yake ni kwamba uwanja wa CCM Kirumba hii leo kwa muda ule wa saa 10 kwenda mbele ulikuwa ni muda wa Simba Sports Club, lakini kuna watu ambao kwa makusudi kabisa, aidha kwa kutofahamu kanuni ama kwa kufahamu kanuni na kuamua kufanya makusudi, kama nilivyoeleza awali ya kwamba vita ni kubwa, wakaamua kuvunja kanuni hiyo. Kwa upande wetu sisi kama Simba Sports Club hatutaki kuzungumza in details sana kwa sababu hatutaki kuendelea kuzua taharuki, lakini nichukue nafasi hii kuwaambia wanasimba ya kwamba kwanza wasiwe na taharuki, wasiwe na wasiwasi. Timu yao iko salama sana, timu yao iko vyema. Tumefanya mazoezi na vijana wamerejea katika hoteli yao, wamepumzika wakijiandaa ama wakisubiri mchezo wa kesho. Kwa mwanasimba yoyote ambaye amepata kuona ama kusikia taarifa ama video ya kile ambacho kimetokea katika uwanja wa CCM Kirumba wakati wa mazoezi, niwaambie tu kwamba wapunguze pressure, kila kitu hivi sasa kinakwenda sawa sawa. Lakini kwa kuwa kuna uvunjifu wa kanuni wa kimakusudi, sisi kama Simba Sports Club lazima tuchukue hatua stahiki ili Simba tuweze kupata haki yetu. Lakini kama haitoshi, vitendo kama hivi vya uvunjifu wa kanuni lazima vishughulikiwe na mamlaka husika. Na jambo la kushukuru ni kwamba Bodi ya Ligi Tanzania ilikuwepo pale uwanjani wakiwakilishwa na afisa habari wa Bodi ya Ligi na msimamizi wa mchezo huu Karim Boimanda. Ameshuhudia kila kitu na ana taarifa yote, na lipo katika mamlaka yao kuangalia nani mkosefu, nani amepatia, na kila mtu ahukumiwe kulingana na kanuni. Na sisi Simba Sports Club tunakwenda kuchukua hatua zaidi za kuwasiliana na mamlaka za kimpira kuwaelezea kile ambacho kimetokea ili vitendo kama hivi visirudie. Lakini kama haitoshi, Simba tupate haki yetu. Simba tumekuwa umini wa utawala bora, tumekuwa umini wa kufuata kanuni na misingi ya mpira wa miguu, na tunaheshimu hilo, na wadau ambao tunadili nao kwenye mpira wa miguu na wenyewe wakawa na mrengo huo kufuata kanuni. Takiwa kuwekeza zaidi uwanjani, timu itafute matokeo uwanjani. Inawezekana wewe ushafungwa mechi zote huko, alafu uje uwekeze nguvu ya nje ya uwanja ya kutaka kuifunga Simba. Matokeo yake unajikuta unavunja kanuni, matokeo yake unafanya vitendo visivyokuwa vya kiungwana, ili mradi tu kuifunga Simba ambayo huna uwezo wa kuifunga. Na hiyo ndiyo reality. Pamba hana uwezo wa kutufunga. Tukizungumzia football perspective, Pamba hana uwezo wa kutufunga hata iweje. Hata tukicheza tumefungwa vitambaa sisi, wao wanatazama. Pamba hana uwezo wa kutufunga, hana uwezo wa kutufunga Pamba tukizungumzia mpira.
Wachezaji wote wawe hawaoni.
Sasa wasiwekeze nje, wasiwekeze nje ya uwanja, wasitumie nguvu kubwa ya nje ya uwanja. Wao waje tucheze mpira, kila timu itavuna kile ambacho imekipanda. Sisi tunajiamini kwa aina ya timu tuliyokuwa nayo, tunajiamini kwa aina ya wachezaji tuliokuwa nao, tunajiamini hakuna timu yoyote ya kuweza kutufunga katika ardhi hii ya Tanzania. Kwa hiyo yote ambaye anajiamini ana timu nzuri ya mpira wa miguu, basi tukutane uwanjani, tukutane Kirumba, twende kila mmoja akaoneshe kile ambacho amejiandaa nacho. Lakini kutumia nguvu yoyote ya nje ya uwanja, hii haikubaliki, na lazima watu watambue ya kwamba hii ni Simba Sports Club. Hauwezi kushindana na Simba Sports Club napokuja swala la nguvu ya nje ya uwanja. Tuna uwezo mkubwa mno, lakini tunaheshimu kanuni na taratibu za mpira wa miguu, na tungependa kila mtu akaishi kwenye mstari huo ili tuwe na fair play na tuwe na mpira mzuri. Taifa letu limepiga hatua kubwa sana hivi sasa, tumefuzu AFCON. Just imagine juzi umetoka kufuzu AFCON, alafu leo videos zinatambaa dunia nzima eti kwenye ligi yenu.
Wachezaji wanazuiliwa wasitoke uwanjani. Yaani watu wanapata taswira gani? Sijui tuko pamoja hapa.
Hakuna utulivu.
Yes, kwa hiyo na kama haitoshi tunakwenda kuandaa CHAN mwakani hapo tunakwenda kuandaa AFCON, sijui umeelewa. Baadaye zinakuja kuonekana video sisi tu wenyewe kwa wenyewe tunaletiana mapolisi, tunakuja na mabunduki na kuzuia wachezaji wasitoke uwanjani. Unadhani mamlaka ambazo zimetuteua kuandaa mashindano hayo makubwa wanapata mtazamo gani? Kwa hiyo ni vizuri tunapofanya kila kitu tusijiangalie sisi. Sasa hivi Afrika nzima macho yao yako Tanzania, wanaangalia Tanzania inafanya kitu gani, mwandaaji wa CHAN anafanya kitu gani, mwandaaji wa AFCON anafanya kitu gani. Kwa hiyo ni vizuri tukaishi katika misingi na tusisahau kwamba sisi ni Watanzania, tuna miiko, tuna misingi na tuna utaratibu wetu.
Kwa hiyo Ahmed, unawahakikishia kwamba wana Simba kama mlivyokuja ndivyo mlivyo kambini, hakuna ambaye hayupo, hakuna ambaye amepata tatizo lolote lile.
Na mtu anakula
Wapo wenzetu wawili ambao walikamatwa na jeshi la polisi, lakini taarifa ni kwamba wameshaachiwa. Kwa hiyo wote tuko salama.
Wote mpo kambini.
Tuko kabisa.
Nimependa kauli yako, umesema kwamba mnajiweza kote kote, mkiamua uwanjani mko vizuri, mkiamua nje ya uwanja mko vizuri. Ulikuwa ulisemi hili bwana.
Timu kubwa hilo Simba Sports, lazima ukaelewa hiyo. Hii ni timu kubwa Simba Sports.
Kwa upande wa kikosi umetupa ripoti Steven Desse Mukwala.
Okay, tuko na meneja habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ally, na kesho wana mchezo wa ligi kuu ya NBC kati yao dhidi ya Pamba Jiji Football Club. Yeye ndio kutuambia maandalizi ya mnyama yakoje kuelekea katika mchezo huo wa kesho. Semaji, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Karibu sana Mwanza.
Asante sana.
Umekupendeza semaji?
Alhamdulillah. Na
Una muda gani?
jana tu tumekuja.
Jana kabaridi yakakali eh?
Imagine jana tu.
Au umepokelewa vizuri?
Na nani?
Ah, labda una upokezi mzuri semaji. Tutajuaje mimi na Jadu?
Sijapokelewa. Ukitaka kunipokea nafasi ipo.
Mimi mwenye mgeni.
Sheria ile ile. Kama tulivyokuja
Tutaondoka. Sawa, Jadu.
Kesho mnakwenda kuwavaa Pamba Jiji Football Club. Leo mlifanya mazoezi ya mwisho pale CCM Kirumba. Tumeshuhudia. Lakini baada ya pale mitandao ya kijamii imechafuka pale. Kuna video zimeonekana pale, defenders zipo pale hivi na hivi. Tuambie nini kilitokea pale na nyinyi pengine msimamo wa klabu upo vipi mpaka hivi sasa?
Kwanza tukizungumzia maandalizi ya mchezo wenyewe, tuseme tu maandalizi yetu yamekwenda vizuri sana. Tumefanya mazoezi yetu na wachezaji wetu wote wapo katika hali nzuri, na tumempokea hii leo Steven Desse Mukwala ambaye yeye hatukuondoka naye kwa sababu alichelewa kutoka kwenye timu ya taifa ya Uganda, lakini naye tayari amewasili, yuko na kikosi hivi sasa, na wale wengine wote tuliokuja nao wapo katika hali nzuri, wamefanya mazoezi na kila kitu kinakwenda sawa sawa. Hali ya hewa ya Mwanza kuna kimvua cha hapa na pale tangu tumewasili, na tumefanya mazoezi katika uwanja wa Kirumba, kila kitu kimekwenda vizuri. Tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie tuamke salama siku ya kesho ili twende tukashiriki mchezo wetu dhidi ya Pamba Football Club. Malengo yetu ni yale yale, kupata ushindi katika mchezo huo. Tumejipanga na kujidhatiti vizuri kuhakikisha kwamba tunapata ushindi, na kwa aina ya timu tuliyokuwa nayo na ubora tuliokuwa nao, tunaamini kabisa tutakwenda kupata matokeo katika mchezo wa kesho, lakini ni lazima tupambane, na hili nilieleza jana wakati tunafanya uzinduzi wa jezi pale Sunderland Tower Kinondoni, kuambia wanasimba kwamba hii ni vita kubwa kweli kweli. Lazima wanasimba tupambane kweli kweli kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata matokeo. Kimpira Pamba hawatuwezi. Takwimu tu ukiangalia za msimu huu, Simba na Pamba ni mbingu na ardhi. Ukiangalia ubora wa mchezaji mmoja mmoja na kikosi kwa ujumla ni tofauti kabisa, ni kifo na usingizi. Chochote kile ambacho takilinganisha baina ya Simba na Pamba, Simba tuko mbali mara 800,000 milioni na Pamba Football Club mara 800,000 milioni na Pamba FC.
Mara?
Tafsiri yake ni kwamba sisi ni timu bora, ni timu kubwa na ni timu nzuri ambayo kwa maandalizi na ubora tuliokuwa nao tuna uhakika wa kupata ushindi katika mchezo wa kesho. Lakini vita hii ni kubwa sana, lazima wana Simba waitambue hilo na lazima wana Mwanza watambue hilo. Vita hii ni kubwa, ni kubwa kweli kweli, na lazima tushikamane na tupambane kwenda kuipigania Simba kupata ushindi. Tunahitaji kupata ushindi ili kutengeneza confidence kuelekea mechi yetu ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini tunahitaji kupata ushindi ili kuendelea kujikita kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo vita ni kubwa, lazima tupambane kweli kweli.